Yes, mambo vipi? Mimi hapa ni Swahibu Hassani Jiliwa. Hivyo basi katika video ya leo tunakwenda kuangalia new update ama update mpya ambayo YouTube wameiweka 2025. Wengi tumekuwa tukizoea kwamba YouTube huwa ukisha post ama ukipublish videos hata ukaisahau channel bado mkwanja unaingia, lakini sasa hivi wameona kwamba kuna watu wanajipigia hela kutokana na video za muda mrefu. Hivyo basi unahitaji mtu uweze kuwa kwenye trending ili uweze kukuwekea matangazo kwenye channel yako. So na video na channel yangu ambayo nimepost video kwa muda mrefu kidogo kutokana na sababu mbili tatu, so sikuweza kuendelea kufuatilizia ule mtiririko wa video zangu kama nilivyokuwa na posti. So baada ya kuona kwamba sijaposti video tena, walichoamua wahuni ni kuweza kunifungia. Kunifungia huku ni hakunifungia kunifutia channel, bali wamekuja na maamuzi ya kuweza kuizima kwenye upande wa monetization. So siwezi kuwa monetized unless kwamba nitakizi mahitaji matakwa yao. So nimejaribu kuangalia sababu ni ipi, sikuona. So nikachukua time. Kwa mfano hapa katika video yangu niko na channel mbili. Katika hii video kwenye hizi option hapa kutakiwa kuongezeke option ya AdSense hapa ama ya ads kuonyesha kwamba kuna matangazo. Let's say nije kwenye YouTube yangu kwenye channel nyingine uone video zake zinavyokuwa na channel mbili. Sorry, imeenda kwenye direct kwenye channel hii. So hapa na switch account kwenda hii, niko na two accounts. Okay, kama na kuona sasa hivi, let's say niende ku preview video, niweze ku preview content hapa. Option ninayoiona hapa, kuna hii option ya AdSense kwamba sasa hivi kupitia hii video ninaweza kuingiza pesa kama utakuona hiki kijialama cha dollars hapa. So nikirudi katika chaneli hii, nikienda pia ku preview sehemu ya content, hakuna hii option tena, imeondolewa. Hii option iko restricted hapa, hakuna uwezekano wa mimi tena kuweza kulipwa kwa sababu ya vigezo ambavyo wameviweka wao. So nilijiuliza ni kitu gani kimesababisha, lakini nikaenda kuangalia kwenye email ya channel husika nikakutana na huu ujumbe ambao walinitumia kidogo, ni muda mrefu pia hata hivyo YouTube okay, walinitumia mwezi Mei, sawa, tarehe 28 mwezi Mei 2025, ambao ulisomeka "Important information about your YouTube partner program status." Sawa. Kwa maelezo akasema, "Hi Mr. Tricks, we notify you haven't post any content to your YouTube channel, Mr. Trick, for several months and you have fallen below the eligibility criteria for YouTube Partner Program YPP. We know monetization is important to you as a creator, so we want to let you know that unless you meet the YPP eligibility thousand in the next 30 days, you will be disabled to monetization on Mr. Tricks. After that, we will cancel your contract and you will need to reapply for YPP. If you are not able to engage the platform right now, we understand you can't apply the monetization when your channel meet YPP eligibility requirement again. If you accept or access the monetization feature and creator support will be reinstalled. We recognize you may take a break and recognize you may take the time you need during the 30 days. You can still access YouTube creator support. If you have question you are ready to start asking again, feel free to visit YouTube Creator and then vitu kama hivyo. Kwa ufupi nikitafsiri hii message kwa uelewa wangu, lakini pia kwa maana walioimaanisha hapa, Ameniambia kwamba wamenitaarifu kwamba chaneli yangu ya Mr Tricks haijaposti kitu chochote kwa miezi kadhaa na pia imeshuka ama imekosa vigezo kufuatia na zile criteria ama vitu walivyoviweka YouTube ili mradi kuweza kulipwa. Tunajua kwamba kulipwa kwa chaneli yako ni muhimu sana ama malipo ni muhimu sana kwenye chaneli yako, lakini tutakurejeshea huduma baada ya kuona unaendana na mienendo ile YouTube ama sheria, kanuni, taratibu YouTube walizoziweka kufuatia chaneli zinazolipwa. Sawa, ndani ya siku 30. Ikatokea ndani ya siku 30 pia ama ndani ya muda sikuweza kufikia vigezo hivyo, watakachokifanya ni kuweza kucancel ama kufuta tena mkataba wa mimi na YouTube wa kuweza kulipwa mpaka pale tu ambapo nitakidhi vigezo vya kuweza kulipwa na YouTube. So elewa sasa hivi hapo ulipo kwamba kama chaneli yako umetelekeza, haifanyi vizuri, pia views zimeshuka, una uhatari wa kuweza kukutana na hiki kitu ambacho utafutiwa monetization, so utakuwa hauwezi kuingiza pesa tena kupitia chaneli yako. So hii ndio update mpya ambayo nimeamua nikusogezee mimi hapa Swahibu Hassan Jiliwa. Subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa video nyingi zaidi. Asante.